Ni kwamba wito umezidi kutolewa kwa mataifa ya Afrika kushirikiana kwa kina katika kuongeza matumizi ya akiliunde, yani AI, ili kufaulisha maendeleo ya kiuchumi. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa Afrika kuhusu AI mwaka wa 2025 uliofanyika kaunti ya Mombasa, katibu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Bi Mary Kerema alieleza kuwa Afrika iko kwenye ukingo wa enzi mpya. Maria Sebastian na taarifa kamili.
Ni mkutano uliowakutanisha viongozi kutoka serikalini, sekta binafsi, vyuo vikuu na asasi za kiraia ili kufafanua nafasi ya Afrika katika mageuzi ya kidijitali Mombasa.
Sovereign, culturally trained systems, because that's what everybody in this room has heard about, is machine learning and training, training on data, training, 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 training. I hear about this word data so much, it's amazing.
Wito ukitolewa kwa mataifa ya Afrika kushirikiana kwa kina katika kuongeza matumizi ya akiliunde au AI ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi.
We recognize that Africa stands on the threshold of a new era, a decade of intelligence. Our populations are young, our entrepreneurs bold, and our societies hungry for opportunity. But the promise of artificial intelligence is not automatic. It requires intention, it requires investment, and requires commitment to ensure that AI serves the African priorities, not other way around. Our local entrepreneurs are designing payment platforms that leapfrog old systems, M-Pesa to name but a few. AI-driven health tools and educational innovation that empower the next generation. Where others see problems, Africa, we see potential.
Bi Mary Kerema, katibu katika Wizara ya Habari na Mawasiliano, aliwahimiza viongozi wa Kiafrika, wabunifu na washirika kuunda mustakabali wa kidijitali uliojengwa juu ya maadili ya Kiafrika, vipaji vya bara hili na ushirikiano wa kimataifa.
We have seen a growth of systems that we can now use for inclusivity, and they can be trusted. These systems are developed to empower rather than replace our teachers, health workers, public servants, or entrepreneurs. They respect privacy, support multiple languages, and promote human agency.
Kwa upande wake, Bill Faruk, mmojawapo wa wadhamini wakuu wa mkutano huo, alionya kuwa mifumo mingi ya AI duniani imetengenezwa kwa ajili ya ufanisi, akihimiza Waafrika kuunda mifumo yao kwa ushirikiano kati ya sekta ya umma.
So model alignment is critical, not model training. So when I say we must lead, not copy, what I'm saying is we must lead our own systems and shape them and align them with who we are as a nation or as a continent.
Sebastian Maria, Undugu TV.